Hizi sarafu tatu, kuna moja ni ya utawala. Ukiwa nayo unaimiliki dunia nzima, kila mtu anakuwa chini yako. Wazungu wanaihangaikia hiyo balaa Januari. Sasa hii inashikiliwa na ufalme wa baharini. Mimi nimewahi kuiona na nikwambie, sikuiona tu mpaka nimeishika kabisa. Januari ile ukipata utumii nguvu, mtu akikutizama na kuangukia magotini. Sasa kuna njia zake za kuipata, wale hawajui hizo njia. Mimi sijaambiwa sasa na majini, nimekuja kuambiwa na binadamu wengine, waja wa Mungu wale wakubwa.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jen Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumepata nafasi ya kuja kumtembelea ndugu yetu Sultan Sheikh Sharif. Kimepita kipindi kidogo, watu walikuwa wanaona kimya sana, lakini tumeona ni vizuri kurudi na kuendelea na madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayapata kupitia Manara TV. Leo nipo naye hapa. Kabla hatujafanya mambo yote, naomba nimsalimie kwa sababu pia ni muda mrefu sana hatujaonana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako bwana?
Naam, naam. Alhabibi.
Karibu sana bwana.
Shukrani.
Karibu sana bwana.
Vipi maendeleo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Naam.
Ulitukimbia kidogo jijini Dar es Salaam hapo, ukaenda mkoani huko.
Wallahi mengia Iringa kidogo. Siwezi kukaa mbali na mkoa wangu.
Ah.
Iringa kwangu ina faida kubwa sana. Tayib.
Hebu nipe kitu chochote ambacho Iringa ukifika lazima uone hii ni tofauti na Dar es Salaam.
Hali ya hewa.
Hali ya hewa.
Iringa kuna hali ya hewa nzuri.
Kingine.
Kingine kwa nini nikwambie?
Kuna kitu nakitaka.
Januari, we ni mkorofi, una maswali ya kikorofi korofi.
Naam.
Iringa kuna vitu vizuri vingi sana. Kuna hali ya hewa nzuri, watu wangu wa Iringa ni wakarimu, wana upendo wa hali ya juu sana. Kikaa Iringa najihisi niko na familia kulia, kushoto, magharibi, mashariki. Yaani kila mtu pale mimi ni wangu.
Okay.
Sasa Dar es Salaam tumechanganyika changanyika. Kidogo kunakuwa na utofauti, ila ukiwa pale unakuwa una comfortability kubwa sana ile.
Okay.
Yaani unajiamini kweli kweli. Kwa ndo raha yangu kule. Hiyo nyingine hiyo sijui ni hipi.
Ah, sawa, nitapata nafasi. Mi sijawahi kukaa hivyo, napitaga tu hivi na nini, lakini natamani siku nije nikae hata wiki.
Iringa. Karibu sana.
Nije kule.
Karibu sana Januari. Na mimi inshallah nitakuleta Iringa.
Naam. Okay.
Nitakupeleka Iringa ukaione. Na hofia usije ukagoma kurudi Dar es Salaam.
Ah, ah.
Mimi nina mashaka na wewe katika hilo.
Kwa nini?
Iringa kuzuri Januari. Iringa ni niseme ni nchi ya amani, sio mkoa wa amani. Iringa ni tamu sana.
Okay.
Watu wanaisifu Tanga, Zanzibar, kuna mikoa ipo kimya. Alafu muogope sana mtu ambaye hasemi.
Iringa.
Mimi sio mzawa wa Iringa. Iringa nimehamia, lakini nimeona ladha ya Iringa. Na niwashawishi watu waje Iringa.
Okay. Okay.
Iringa kuna neema.
Le.
Kila ambaye amenifuata Iringa basi mara nyingi huwa ana hamu aje tena Iringa.
Okay.
Asilimia kubwa sana. Kwa sababu ile hali ya Iringa ni ya tofauti sana. Ni ya tofauti kabisa. Tofauti na kokote kule utakakoenda.
Okay.
Yaani sitaki niseme sana, nitamaliza utamu.
Okay.
Niishie hapo, watu waje kule wajionee wenyewe.
Waje Iringa.
Tayib.
Okay.
Naam.
Nitakuja Iringa.
Karibu sana Januari.
Ndugu yangu SSB, hili pia linakuhusu.
Karibu sana.
Najua kuna kitu hujataka kukiweka wazi, lakini kwa maelezo yako Iringa kipo.
Tatizo lako na tabu.
Mahali mimi nimefurahi sana kuona.
Tayib.
Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu nilikuwa napokea mpaka simu.
Naam.
Januari, vipi bwana? Kipi kimetokea? Kuna tatizo limejitokeza hapo katikati. Vipi, mbona vipindi hatuoni, ni muda mrefu umepita na nini? Lakini nikasema mambo mazuri hayataki haraka.
Hayataki haraka. Tayib.
Kwa hiyo muda umefika, na moja topic ambayo nilikuwa nasumbuliwa sana hii ni kama tunataka tupate mwendelezo.
Naam.
Ulishawahi kuzungumza lakini ni kwa ufupi sana. Sasa leo nataka tujazie nyama ambazo zilikosekana kwa ajili ya kupata kitu ambacho ni kamili zaidi.
Tayib.
Siku moja tulizungumzia kuhusiana na sarafu ya kijini.
Naam.
Naam jamani.
Sarafu ambayo ina vitu vingi ndani yake, sarafu ambayo inaweza ikakupa hitaji la mali katika huu ulimwengu na ukawa unaendesha maisha kupitia hiyo sarafu, na ukatoa pia mfano kwamba yupo moja ya tajiri mkubwa hapa Tanzania anamiliki hiyo sarafu. Sasa leo nataka tuzungumze kwa undani zaidi sarafu hiyo ya kijini. Ni kama tunaanza, ni nini zaidi kipo humo ndani, upatikanaji wake na vitu ambavyo vinatakiwa vifuatwe ili kuhakikisha unabaki nayo na mambo mengine yanaendelea vizuri. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatu wassalamu ala ashrafin nabi sayyidina Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tayyib. Naam, baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mtakia rehema Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nipende pia Januari kukushukuru kwa hili. Mwenyezi Mungu kwa shani yake, kwa rehma zake na huruma yake atajalia kheri kwako na kwa waliokuwa nyuma yako kwa hii kazi kubwa mnayoifanya.
Naam. Amin.
Januari, sarafu ya kijini ipo. Kwanza nianze hapa, ni nini sarafu ya kijini? Sarafu ya kijini ni fedha ya duara ambayo ina upana wa kiganja huu. Ni sarafu ambayo ina siri kubwa sana na ziko tatu tu ulimwenguni kote, ziko tatu tu sarafu hizo za kijini. Hapa niweke wazi kitu kimoja, kuna fedha za kijini, kuna sarafu ya kijini.
Okay.
Kwa sababu kule kwa wale mabwana kule kwenye falme za wale watu kule kuna kuuza, kuna kununua, wanatumia fedha wale,
Tofauti na hizi za kwetu.
tofauti na za kwetu kabisa kabisa kabisa. Ambapo hizi fedha zetu ukienda nazo kule hazina thamani yoyote, na wala fedha zao ukizileta huku hazina thamani yoyote. Huwezi ukaenda kununua kitu, labda ile fedha uibadilishe sasa ndio iwe thamani, kwa sababu fedha zao wamezitengeneza na madini, zina nakshi ya lulu, zina nakshi ya dhahabu, zina nakshi ya nini, fedha zao. Na hapa kuna tofauti, kuna koo wanatumia fedha, kuna koo zingine hawatumii fedha. Sawa sawa.
Okay.
Unataka kununua kutoka kwangu kitu fulani, mimi nitakupa kile kitu unachokitaka na wewe utanipa mimi ninachokitaka. Ndio anavyofanyaga. Yaani mwenye mchele atabadilishana na mwenye mafuta, atamgea mchele kiasi, huyu atamgea mafuta kiasi. Kwa hiyo ilivyo kule, ikiwa kama wewe una haja labda ya mchele, sawa sawa, una mafuta, mimi mchele nao mwingi, wewe una haja ya mchele, sawa sawa, mimi mchele nao mwingi, lakini pia vile vile mafuta nayo mengi ya kutosha, nitakwambia nenda kwa fulani. Yule mchele anao lakini mafuta hana.
Hana.
Kwa wewe nenda ukampunguzie mafuta, atakugea mchele. Kuna koo zinaishi hivyo. Wakitaka hiki wanabadilishana, kama huyu anavyo anamuelekeza nenda kule kule utagewa hivyo. Mimi kwa bahati nimeishi katika falme nne, zinaitwa falme. Nimeenda habibi, si mambo makubwa sana, mambo ya kawaida tu. Nne, ya baharini nimeketi, ya jangwani nimeketi, sawa sawa. Hizi mbili hizi nazificha hizi, lakini ya baharini nimekaa, ya jangwani pia nimekaa.
Kwa takriban muda gani katika zote mbili?
Hii ya jangwani sikukaa sana, nilikaa miaka 3 hivi, sijakaa sana.
Hiyo ndio hujakaa sana.
Mimi kule nimekaa sana Januari, yaani kule nilikaa kwa muda mrefu sana. Sasa Mimi kuna vitu Januari napataga ugumu kuvizungumza kwa sababu ya jamii yetu sasa hivi ilivyo. Sasa hivi kila mmoja na yeye anasema kaenda ujinini. Kila mmoja na yeye ana marafiki wa kijini. Sasa hivi vitu ukivizungumza huenda ukajumuishwa na wale. Umeelewa eh? Japokuwa sisi tutavizungumza kiilmu, sababu hakika tunayajua. Yatakuja mambo maswali yanayohusu haya, tutawajibu kwa ufasaha, kwa uhakika, kwa sababu tunakijua tunachokisema. Hatusemi kubabaisha wala hatusemi kuokoteza. La, tunasema hakika. Sasa kule wanaishi hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mnapokula nyama msile na mifupa. Mifupa ile hifadhini, tupeni. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zenu majini wataitumia hiyo mifupa kuwa ni chakula kwao. Jini akishika mfupa wa kuku unabadilika ule mfupa, unajaa nyama, anakula nyama akiushika tu ule mfupa.
Akiushika tu.
Lakini iwe ni kichinjo kilichochinjwa, ni kichinjo halali, si kibudu. Yaani wewe ukamchukua kuku usimchinje ukamkata shingo, sawa sawa, ukamkata tu shingo, kwa maana ni kibudu, umemuua. Tayib, ukaenda ukamnyonyoa yule, sivyo? Kisha ukampika, ukala mfupa ukautupa, jini hauchukui ule. Jini ataka kichinjo cha halali kabisa, ipigwe bismillahi, Allahu akbar, uchinje. Kisha sasa pale upike ile nyama. Sasa yeye wewe ukishakula mfupa ukishautupa, yeye atauchukua ule mfupa, akiugusa inabadilika inakuwa nyama. Umeelewa vizuri? Hawa ni hawa majini ambao ni tofauti tofauti, lakini asilimia kubwa tunawaita ni majini wema, kwa sababu hawadhuru na watu wamezoea hivyo. Japokuwa mimi nasema si kweli. Ukisikia jini mwema sio kuwa hadhuru. Jini mwema si kuwa hadhuru. Unaweza ukawa na jini mwema na akawa anakuadhibu Januari. Ukawa na jini mwema
Akawa na kuadhibu
akakuadhibu vizuri na ni mwema kabisa, akakuadhibu kwa mambo unayoyafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni kama vile mzazi. Mzazi anavyomwadabisha mwanae. Mzazi anapomwadabisha mtoto haina maana hampendi yule mwana. Hapana, anamfundisha nini? Adabu. Kwa jini mwema anaweza akakuadhibu wewe kukufundisha adabu.
mema.
Sawa sawa, eh? Yaani akakuadhibu ili wewe unyooke, uwe na matendo sawa sawa, uwe na nidhamu, uwe na adabu. Na ndio maana kuna watu Januari leo utawakuta mtu yani asisikie harufu ya pombe, kichwa kitamuuma, atateseka, atapata shida, utamwonea huruma wewe. Au asizini. Kuna wengine wakizini Januari mpaka miili yao inabadilika, mtu anaota madonda, mwingine pumzi inambana, mwingine akizini anapata hofu ya kufa mpaka na tahayari, yani anatatarika, pata ile hofu ya kifo ile kubwa akizini. Sasa hawa wanawafundisha adabu. Sasa ikishakutokea hivi, wewe tena utaenda kuzini?
Mtihani huo.
Utaogopa, hutoenda kuzini. Ndo kufundishwa huku nini? Adabu. Si ndio hivyo hivyo bwana? Katika sheria ya dini nasema mtu akizini apigwe viboko vingapi?
100
100. Lengo ni nini? Kukanywa usirudie tena kuzini. Sasa wengi wanawagea uharamu na makosa makubwa kwamba jini akifanya hivyo haifai, mtu atakiwa ufanye matendo mema kwa kutaka we mwenyewe. Yaani kwamba unaingia msikitini kuswali sio kushurutishwa. Kushurutishwa gani? Kushurutishwa gani? Utake utamwabudu Mungu, usitake utafanya nini?
Utamwabudu.
Utamwabudu Mungu. Wewe kwa nini usimwabudu Mungu? Tutatumia hekima kukufanya umwabudu Mungu. Sawa sawa, eh? Lakini kama kuna njia, kwa sababu Januari mimi nikikutizama najua mfano, lakini sio hakika.
Sasa hebu ngoja. Yaani ukinitizama mimi au yani ile unasema sasa yani kumtizama mtu.
Mfano bwana. Kuna mtu akikutizama anajua.
Mm.
Sawa sawa. Huyu mafikio yake si mazuri.
Mm.
Mungu ana vipenzi vyake hivyo.
Mm.
Akikutizama Januari anajua huyu mwisho wake utakuwa mbaya.
Mm.
Sawa? Na huu ubaya wa mwisho wake unasababishwa na mali aliyokuwa nayo. Sawa sawa?
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu, mfilisi huyu. Utaenda we kuhangaika kwa waganga na waganguzi mpaka mali moja moja inapotea, moja moja inapotea. Na yeye huko anapambana na Mungu. Mungu muongoze. Ukishamfilisi mfanye ingie kwenye ibada. Nafsi yake ikinaishe huyu mtu huyu asipende mali, asipende hivi. Wewe unajikuta tu sasa unafilisika na mali unaanza kuzichukia. Huyu anatumia nguvu za maombi, anatumia nguvu huyu kukufanya wewe ukawe mwema. Na hiyo ndiyo kazi ya vipenzi vya Mungu. Wapo hao waja wa Mungu. Hiyo ndo kazi yao Januari, jukumu lao hilo. Kwa hata majini na wenyewe hiyo ni kazi yao. Wakifanya hivyo wanapata thawabu kabisa. Mimi nimekaa kule tunawaona, anakufuata anakueleza kiumbe, bwana, mimi natamani nifanye kitu fulani lakini nashindwa, naomba unisaidie nikifanye hiki kitu.
Mm.
Naomba unisaidie kabisa, nakwambia, naomba unisaidie jambo fulani mimi nifanikiwe kulifanya. Kuna siku niliwahi kusema kule kuna madhambi yao, wana madhambi yao wale, tofauti na sisi huku kabisa, wana madhambi yao, kwa sababu majini wanawake si kama wanawake wetu wa kibinadamu, kuwa uchi wao uko katikati ya mapaja ni tofauti, si kweli.
Mm. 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 Ala.
Ala nini?
Unakuwa wapi sasa?
Wewe unataka kujua nini Januari?
Tutapata elimu she.
Sasa majini ya kike uchi wao uko tofauti na wanawake wa kibinadamu.
Mm. Okay.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Wale kuna stage huwa kuna mambo wanatakiwa wayafanye kudumisha ukoo na familia. Wanaungana kimwili, majini 70 wote wanakuwa mwili huu mmoja.
Moja.
Na hiyo huwaga kipindi cha mwezi wa 7 kihuku sasa.
Mm.
Mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 mwishoni mwishoni huku huwa kuna mambo yao kule. Ni vitu vingi sana Januari. Majini wana mambo mengi, wana siri kubwa.
Okay. Mm.
Ne? Wana mambo mengi sana ambayo watu hawayajui, wanasikia sikia tu. Wasikie haya tu yasemayo.
Mm.
Lengo ya kuyasema haya pia ni kuwaelimisha wasibabaishwe. Miruzi mingi inampoteza mbwa.
Mm. Mm.
Huku anampiga mruzi mbwa, huyu anampiga mruzi, hajui ende wapi.
Hajui aende wapi.
Haya tunayosema ni hakika. Sasa uko kuungana mwili kuwa mmoja, ukikuona
Mm.
ni mtihani. Sasa kimila, katika upande wa majini, hii ni mila mbaya, haifai kwao, ni dhambi, hawatakiwi kuungana kwa sababu kuna baba hapo, kuna mama hapo, kuna nani hapo, kuna nani, wote mnaungana, mnakuwa kitu hiki.
Kimoja.
Ni dhambi kubwa kwao. Lakini ile kwao pia ni starehe. Wanaungana kama siku 63 hivi na
Siku.
ni kama miezi miwili kama sikosea hivi, na wanaungana, kuna mambo wanayafanya. Sasa wanapoungana hawa hivi, tutarudi kwenye sarafu Huku hii ni ulimwengu mkubwa kidogo, kwa tutagusagusa kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Wanapoungana hivi wanadamu fulani, kwa sababu watu wanaoabudu mashetani sio Freemasonic tu, wako wengi Wako wengi kweli kweli. Sasa kuna wanadamu fulani wale wanapoungana, unapofika huo mwezi wa saba, na wao kuna mambo huwa wanayafanya huku duniani kikawaida, kuungana na wale kule. Wanaungana na wao pia, hawa binadamu na wale kule, wanakuwa kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Tuko pamoja Januari? Ile pawa wanayoipata au wanayoitengeneza pale wale majini inakuja mpaka kwa hawa binadamu huku. Sasa wao binadamu huku inakuwa tofauti. Hao binadamu hao wapo Tanzania, mimi sijawaona. Hao wako Marekani huko. Asilimia kubwa wapo huko. Kidogo hapa katikati kuna bwana mmoja aliniambia, sababu sisi huwa tuna nani fulani hivi. Kwa bwana mmoja aliniambia, bwana nahisi hawa watu wamefika Afrika. Aliniambia hilo. Aliniambia nahisi hawa watu wamefika, wana laana mbaya Januari. Hawa watu astakafiru, wana laana mbaya ajabu. Yaani ajabu. Akiingia katika nchi yako, hiyo nchi shekhe itakuwa ina kufuru si kawaida. Yaani hao huwa wanaathiri imani. Kama ulikuwa unamhofia Mungu, kitendo cha kukaa naye ile hofu anaitafuna, anaila, anaila, anaila bila wewe kujijua. Inafikia hatua ulikuwa imamu unaenda kuwa mwimba sengeli. Unakuwa mwesherati mkubwa kama wewe hakuna. Kwa kuna watu wale wakiwa wanakuja wanajua alamu zinacheza. Kuna watu wanakuja wanazuiliwa. Ndio maana kwanza Tanzania ni nchi ambayo yuko katika mikono salama. Kuna wanaume wameikamata hii nchi, imewekwa hapa hivi, wameibeba. Yaani usiku watu wanaangaza hivi pande zote, Dodoma, Arusha, wapi kuna nini?
Okay.
Wanaangaza hivi. Lisitokee jambo. Na wewe muda huo tena mwenzangu na mie upo juu ya kiuno. Sasa
Sasa wale watu unaweza ukashangaa ndo mimi naangaza usiku kuangalia vipi nchi yangu.
ndo kuangaza huko. Haya. Sasa kazi yao iko hivyo, wako hao. Hawa watu wameungana na majini hawa. Wanafanyaga kufuru kubwa. Hawa majini sasa nao kwambia hawa huko kwao jinini. Kwanza wana namna zao za kuwalingania. Na afu kule pia kuwalingania majini wenzao sio hivi kikawaida. Kule wanalinganiana kinguvu.
Utake usitake.
Na kupiga. Sawa? Na kupiga. Isipokupata sawa. Ikikupata unanifuata. Sijui umeelewa vizuri?
Okay.
Na kupiga ikikupata unanifuata. Kwa utakuta jini anajipitisha ana hili wale na kamatwa, pigwa. Pigwa kimbola kikubwa. Chali. Alafu anamnyanyua yule aliyempiga. Kama ndo jini mcha Mungu mkubwa. Akishamnyanyua sasa pale atamfanyia dua, tayari huyu anaingia katika dini. Kama ni mengine maneno madogo madogo pale anaingia. Lakini uzuri ni kwamba shahada ni hii ile ile, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Moja. Ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan.
Khalas.
Huku na kule ni moja.
Iwe jini iwe binadamu, shahada ni hiyo hiyo moja tu. Na sasa hivi Januari, najuaga una maswali mengi, una mambo mengi, lakini nitataka kwa faida ya watu. Watu Januari wengi wanapotezwa, wanaenda sipo. Tuzifululize hizi ilmu kuhusiana na hawa viumbe kwa muda fulani. Kwa asilimia kubwa watu kuna sehemu watafunguka.
Okay.
Sawa sawa? Akiambiwa hivi ataona hapana, nilimsikia sultani akisema hivi, huyu bwana ananiongopea, si kweli, si hivi. Unaona vizuri Januari? Hii itawasaidia.
Okay.
Wajua majini sasa hivi Januari wanachukuliwa ni viumbe fulani hivi. Mimi sijui watu wanawaonaje majini.
Mm.
Wallahi sijui.
Mm.
Nakwambia ukweli, sijui watu majini wanayaonaje. Hapa katikati kuna bwana alikuja akanitembelea hapa.
Mm.
Umeme ukakatika huko ndani. Umeme ulipokatika akaanza kupiga kelele. Bwana wewe piga kelele vipi? Ikabidi mimi niwashe taa.
Mm. Mm.
Vipi? Akaniambia shehe utanila damu.
Ah.
Sasa wewe nitakula damu vipi bwana? Ah, wewe una marafiki na majini, wewe mwenyewe utakuwa na ujini ujini.
Eh. Eh.
Kaambia iko hivyo.
Eh.
Ah, mambo hayako hivyo bwana. Sasa sijui watu majini huwa wana kama mfano huu nilokutolea.
Mm. Mm.
Sijui watu huwa wanayachukuliaje. Mimi majini nawaona kama ninavyokuona wewe.
Yaani kawaida tu, yani kama binadamu tu.
Hapa ofisini kwangu mimi, hapa ofisini kwangu wanakuja majini na binadamu kuwatibu.
Mm. Mm.
Na hapa watu huwa wanakaa nao na mtu hajui kabisa.
Okay.
Mimi huwaga nawaambiaga watu, kila unayemuona hapo sebuleni amekaa, yani kila anayekuja ofisini kwangu, kila mmoja mheshimu.
Mm.
Yani usije ukaonyesha kiburi, dharau kwa yoyote ambaye utakayekaa naye hapa.
Mm.
Hata umuone ana hali duni, tena labda anaumwa anajishika, humjui huyo nani.
Mm.
Kwanza hata kikawaida tu heshima jambo kubwa zuri.
Mm.
Lakini wanakuja hapa watu tofauti tofauti, na katika hao watu wamechanganyika ndani yake humo viumbe wa Mwenyezi Mungu wengine. Sawa sawa Januari.
Mm.
Wanakuja hapa tunawasaidia, tunawatibu. Kuna wakati tulizungumza masuala ya kuozesha, Kipindi kile cha mwanzo kabisa.
Mm. Mm.
Kuna mwanamke pia naye alikuja hapa akaniambia, shehe, nataka niolewe na jini.
Yeye ndo ametaka.
Mwenyewe. Ambaye shehe, nataka niolewe na jini. Mimi Januari kwanza nikwambia mimi sina khiana.
Mm.
Mimi wallahi sina khiana.
Mm.
Mimi wewe ukaniomba shehe, nataka nimuone jini, sijui nifanye nini, nifanye nini. Miezi kadhaa wala nikakuacha tu.
Mm.
Lakini kuna siku mimi mwenyewe nitakufuata.
Mm. Wewe si ulitaka kumuona?
Mimi mwenyewe nitakufuata, mimi mwenyewe nitakufuata. Au tutatulia, tutakaa sehemu ambayo hutakuwa na akili yoyote.
Mm.
Yaani hutakuwa na fikra zozote, ushasahau kila. Sasa hapo sasa siri ya kambi naitoa.
Eh. Hapo ndo utakuja kujua.
Unaelewa vizuri eh?
Utakuja kulifahamu vizuri hilo.
Kanifuata hapa ananiambia, shehe bwana, mimi nataka niolewe na jini bwana.
Mm.
Kwa nini wewe utakuolewa na jini?
Mm.
Sikiliza. Mimi usiku jini mahaba akija nikikutana naye kimwili ninajisikia raha kweli kweli.
Ah ah.
Kwa mimi bora tu niolewe na jini. Na hili Januari kweli.
Mm.
Nakwambia kuna wanawake ukikaa nao ukiwauliza mume wako na jini mahaba, anamchagua jini mahaba.
Mm.
Wallahi nakwambia Januari.
Ah ah.
Nakupa siri hii Januari. Wengi ukimuuliza we mumeo na jini mahaba vipi? Akamwambia mimi namtaka jini mahaba.
Mm.
Jini si anaujua mwili wa mwanadamu vizuri?
Mm.
Anajua kushike wapi wewe mambo yako yamalizike.
Mm.
Na ndio maana wewe ukilala unaota
Mm. Maliza.
umemaliza. Unaota tu ushamaliza. Mbona sasa hivi ukifumba macho hivi ukilifikiria haumalizi? Lakini ukiota umemaliza.
Okay.
Yule kuna sehemu anakushika tu. Anakuletea picha, anakushika.
Safi kabisa.
Basi yanatoka yale. Japokuwa wako wengine wanakuja kabisa, anashiriki na wewe, yani jini wa kike, labda jini mahaba la kike, anakupanda, anashiriki na wewe muda mrefu. Sasa zile spams zikiwa zinakuja, ndio wewe kuna sura inakuja kichwani mwako ya tendo fulani.
Mm.
Ikishakuja ile sura ile tendo, umemaliza jambo. Wako wa hivyo. Lakini wengine anakugusa sehemu fulani, zile spams zinatoka. Sasa hao wanaogusa sehemu fulani, kuna mwingine hata akikaa hivi Januari, anaweza kapita na kausingizi tu pap, kamaliza.
Okay.
Majini wana michezo mingi. Huu mwili wa mwanadamu huu Januari ulivyo huu, mwili huu mtupu uko wazi.
Mm.
Mwili huu mtupu uko wazi.
Mm.
Tofauti ya hapa ngozi hii na huko ipi?
Okay.
Ile ile.
Mm.
Mbona ficha huko tu bwana?
Mm.
Mwili wa mwanadamu mtupu shekhe.
Mm.
Yaani kuna mtu shekhe unaweza ukakaa naye hapa Januari na kwambia bwana kijana wangu anaweza kaingiza vitu katika mwili wako na Januari usihisi chochote.
Mm.
Kwani mchawi anakoroga vipi ukikaa naye?
Mm.
Kashakutia uchawi mwilini mwako. Haja kufanya, haja kugusa, lakini ushakaa naye tukakuingiza uchawi katika mwili wako.
Wanaita punde si punde. Punde si punde.
Mbona una maneno bwana?
Eh.
Hapo hapo kashakuingiza uchawi katika mwili wako. Mwili huu mtupu. Na ndio maana watu sana jamani, kujikinga ni muhimu sana. Kwa majini hawa wana
Kwa hiyo yule dada tayari au vipi?
Oh. Sawa.
Mm.
Aliponiambia vile nikamuelimisha mimi, nikamueleza, nikamwambia hapana. Hapana.
Mm.
Huyu jini ni jini mchafu. Jini mwema angekufuata akakuapproach kabisa hivi, anakuapproach.
Mm.
Yani anakuapproach kabisa. Mimi nakutaka wewe. Na katika ndoto kabisa nakwambia, kabisa nakwambia mimi ni jini, tena jini katika koo fulani, na mara nyingine anaweza akakuchukua akakupeleka kwao kindoto. Yaani wewe unaota lakini ndio kweli. Ila siwezi kukuingilia mpaka tuoane. Anakuelezea kabisa. Na mwanamke wa design hii shekhe haji kudumu na ndoa.
Mm.
Na ukitaka matatizo muoe. Na wenyewe wanajijua kabisa. Sifai kuolewa na binadamu, na mume wangu. Japokuwa atatamani mwanaume wa kibinadamu kwa sababu ni binadamu na yeye pia, lakini wanajijua na ni mtihani. Wa kheri ni yule atakayekufuata anakuapproach kabisa, bwana mimi nakutaka wewe. Mnaenda kule mnatambulishana, inaenda kindoto kindoto, inakuja mpaka kihisia. Ukikaa hivi unajihisi amekuja. Na kweli amekuja. Inaenda kutoka kwenye kuhisi mpaka unakuja unaanza kuona ishara zake. Zinatoka ishara mpaka unamuona sasa yeye mwenyewe.
Mm.
Huyu hapa. Unamuona, mambo mengine yanaendelea. Kwa nikamwambia yule jini mchafu takiwa atoke. Niambia Sharifu, huyu atoki huyu. Mimi kama kutaka kumtoa huyu na miaka 9 tunahangaika. Hatoki, bora tu anioe. Tumalizane.
Mm.
Bora mimi sharidhia kwa sababu yuko sawa sawa. Bora tu anioe. Mambo kama haya Januari.
Mm.
Naelewa vizuri bwana.
Mm.
Sasa kuna namna fulani hivi binadamu tunawaona majini ambayo si sawa. Jini ni kiumbe kama wewe. Mungu kawagea uwezo tu fulani ambao wewe binadamu tena una mkubwa kuliko yeye. Ushamsikia shehe fulani katumwa na jini kafanya hivi?
Mm.
Haijawahi kutokea, ila utasikia jini katumwa na shehe fulani sehemu fulani. Juzi kuna rafiki yangu alinipigia simu jana, alinipigia simu siku akaniuliza kuhusu kule kwenye kaburi la Sheikh Sero bin Sero kule.
Okay. Mm.
Bwana Sheikh, kule kuna majini na mtu atakayefika pale katika kaburi la Sheikh Sero bin Sero anapona majini. Sababu ni mwana wa chuoni mkubwa, nuru yake ile, hakuna kichafu kitakachobaki katika mwili wako.
Mm.
Sasa majini kuna namna nyingi sana ambazo watu tunawaweka katika vichwa vyetu, si kweli. Nimegusia gusia huku kidogo.
Mm.
Sasa turudi kule katika point. Kwa sarafu ya kijini sio kuwa wao majini wanaitumia kwenye kuuza au kununua. La, katika koo zote hizi, yani katika matabaka yao yote manne. Wala hii imeitwa sarafu kwa sababu ya shepu yake, ya umbo lake lilivyo. Na kwa nini ya kijini? Kwa sababu wao ipo kwao tu, na hiyo wao haikuanza kwao. Inachanganya kati ya Nabii Suleiman na Kisinsina. Hapo kuna mmoja hapo ndo aliipata akachanganya hiki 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 hiki, yani utajiri wa almasi, wa dhahabu, wa nini, yani utajiri wa duniani kote akautia sehemu moja katika hiyo shaba, katika hiyo sarafu, wote akauweka hapo.
Sarafu.
Yani alichukua kinachomiliki dhahabu akatia hapo, Sijui kinacho nani almasi akatia hapo, kinacho nini sijui tanzanite hapo, madini yote unayofahamu wewe duniani kayawekea hapo. Na katika mlolongo wa watu ambao walibahatika zikapita katika mikono yao, kuna bwana mmoja tajiri maarufu, nitamtaja ili watu waelewe kwa urahisi, aitwa Mansa Musa.
Okay.
Ukifuatilia historia yake huelewi ametajirika vipi. Huyu aliokota hii sarafu, ikawa kwake yeye akitembea dhahabu anaokota kama mawe hivi, anaokota dhahabu kama mawe, ikampa utajiri mkubwa.
Mawe.
Sasa turudi nyuma kidogo kabla hapa kwa Mansa Musa. Hizi sarafu Nabii Suleimani alipokufa wakaiba majini, wakazichukua, japokuwa kuna kila hizi mbili. Wakati kabla Nabii Suleimani hajafa kuna kiumbe alikabidhiwa zile azilinde awe nazo, aligewa. Sawa sawa, eh? Aligewa akawa nazo. Alipokuwa nazo zile zikaja kuchukuliwa na majini wengine, zikagawanyishwa hizi mbili, mpaka leo zipo kwa majini, mpaka leo. Moja tu ndio inayotumika sasa hivi, ina rangi sita, ina rangi nyeupe, ina rangi ya bluu, ina rangi ya goldi, ina rangi nyekundu, hii ambayo iko huku duniani, ina rangi nyeusi ina rangi ya zambarau. Ile ilivyo, zile rangi zinatembea kama mtu yule aliyekuwa nayo, ikitawala ya rangi ya goldi, mali yako inayozidi utakayozidi kupata ni dhahabu. Hii nyeupe ni chumvi ya mawe. Watu hawajui, lakini chumvi ya mawe ni utajiri mkubwa sana. Januari, chumvi ya mawe ni utajiri mkubwa kwelikweli, na hakuna kitu majini wanakiheshimu kama chumvi ya mawe. Na ninakwambia ukitaka usidhurike kirahisi na majini, tembea na chumvi ya mawe. Huguswi na jini, huguswi.
Okay. Weka hata kwenye wallet kidogo pale.
Weka hata vipunje viwili, si unachuma ule tu naibaiba labda mtu biashara, weka punde chumvi ya mawe uone. Ndio maana mtaalamu yoyote, mtu ambaye ni mganga mganga huyu wa namna gani, humkuti akakosa chumvi ya mawe, humkuti subutu yake. Sasa katika ile sarafu pale kuna nyeupe, ile nyeupe alama yake ni chumvi ya mawe.
Ya mawe. Kiboko ya chuma ulete hiyo.
Kiboko ya chuma ulete. Chumvi ya mawe Januari unaweza kumfanya mtu akakupenda punguani, yani akawa majnun.
Ah ah.
Hii chumvi ya mawe hii. Sasa mimi sikwambii wewe nakujua.
Hii utaniambia.
Hii sikwambii Januari.
Hii utaniambia wewe. Naomba pia washabiki watie comment hapo kwamba uniambie hii na mimi niwaambie.
Allahu samad.
Ndio ndio.
Bwana, chumvi ya mawe ina siri, na siri kubwa sana.
Okay.
Hizi sarafu tatu, kuna moja ni ya utawala. Ukiwa nayo unaimiliki dunia nzima, kila mtu anakuwa chini yako, wewe ndo unakuwa mfalme, mfalme wa dunia nzima. Na hii kuna bwana mmoja ya subhana, jina lake limenitoka, alikuwa yuko Mongolia China, alibahatika ikapita katika mikono yake, hakukaa nayo hata siku sita zikufika, ikaja ikachukuliwa. Basi utawala wake ndo ukakomea hapo pale ulipoishia. Na ukitumia utawala wa huu, ichunge isikupotee, kwa sababu ikikupotea wewe ndiyo basi kilichokupa utawala si ndio hiki sasa hakipo. Si utawala kuwa wa kujenga kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa watu. Ni wa kitu. Kwa maana lazima hicho kitu kiendelee kuwepo ili utawala wako uwepo. Moja katika zile, hiyo inamiliki dunia yote. Wazungu wanaihangaikia hiyo balaa Januari. Wazungu wanaitafuta msali mtume kweli kweli. Waarabu wanaitafuta balaa, mpaka Wachina wanafanyaga makafara makubwa. Sasa hii inashikiliwa na ufalme wa baharini. Mimi nimewahi kuiona mara hii mara moja, na nikwambie sikuiona tu mpaka nimeishika kabisa.
Moja.
Sasa mpaka kufikia hatua hiyo ya kuishika, shekhe, sio kitu kidogo, sio kitu cha mchezo, sio maskhara maskhara Januari. Nakwambia mimi sio maskhara maskhara, si kila mtu.
Lakini sijui kwa nini Mwenyezi Mungu amejalia kheri, basi tukaishika. Mungu mwenyewe ndo anajua. Sio watu wakadhani mimi mtu mkubwa mshamuna. Mapenzi ya Mungu, huruma tu Mwenyezi Mungu. Nimebahatika ile nimeishika. Ninavyokuambia Waarabu, Wazungu, Wachina wanahangaika, shekhe, wanahangaika kweli. Inafikia hatua wale wanadanganywa na majini yale ya kishirikina. Ipo hii, fanyeni hivi, watu wanachinjwa ili watu waipate ile. Januari ile ukipata utumii nguvu. Mtu akikutizama na kuangukia magotini, anakufuata mwenyewe. Yaani sio mpaka uambie watu mimi utumie mtutu, utumie mtutu. Sasa kuna njia zake za kuipata, wale hawajui hizo njia. Mimi sijaambiwa sasa na majini, nimekuja kuambiwa na binadamu wengine, waja wa Mungu wale wakubwa, na haki sintokuja kuzisema
Ile unazo. Kwa
kwa sababu lengo ni kutoa elimu tu watu wajue.
Kisheria kule wanasema utaisaidia mahakama.
Nitaisaidia kivipi?
Mahakama. Si shahidi na una vitu vya kuelezea kwamba hivi tutakutafuta.
Kwa hivyo hii siisemi Januari, hata mfanyeje hii hizi njia hizi hazisemwi, siwezi kusema hizi sababu ni imani hii ya watu tumeamini, siwezi kusema hizi. Lakini tunafahamu vitu vingi kuwahusu wao huko. Sasa hii iliyokuwepo sasa hivi hii kama mtu unataka ndo ufanye hii upambane nayo hii.
Hii ambayo ipo duniani sasa.
Hapa kuna tajiri mkubwa ilimpitikia miaka ya nyuma, alibahatika akaishika ile. Alipoishika akatawazishwa na ile, haikukaa sana kwake, ikatawazishwa, yani ukatawazishwa ule utajiri, si ndio hivyo? Nimeeleweka vizuri?
Okay, kwamba ule utajiri wake umetokana na hii
Sasa ndo unatawazishwa, manake wewe unaupata ule utajiri wa ile.
na ukomo wake
Shekhe, hiyo haina ukomo.
hadi vitunguu.
Na mtu shekhe ana mali hamjui anazitoa wapi. Hamjui anazitoa wapi kabisa, hamjui anazitoa wapi. Mi kuna miaka wakati bado naenda sehemu watu wanachimba madini, mimi naona watu wanachimba huku madini yale pale, nawaambie jamani, madini hayako hapa, haya hapa. Shehe, hakuna anayekusikiliza. Wewe mpuuzi nini wewe?
Wewe unaongea nini?
Vipimo hivi hapa vimeonyesha hapa.
Wewe unatuambia huku.
Ni haya hapa, chimbeni hapa, hapa ndipo. Ni mashine ile, wakishaitegesha basi akili zao zote zipo katika mashine. Kuna mgodi mmoja upo Arusha kule, ulikuwa unaitwa mgodi wa Malkia Elizabeth.
Mererani kule.
Maryland. Wanachimba almasi. Nilipata bahati kule, nilialikwaga kuna mwaka fulani hivi huko nyuma. Nilienda kule. Kwenda kule nikashuka kule chini kule. Kuna mzungu mmoja jina lake limenitoka. Anaitwa nani sijui yule bwana yule. Siwezi pia hata kumtaja. Hayupo sasa hivi. Yupo kwao huko. Yule bwana alielezwa bwana, kuna Uswahili. Hii Tanzania hii sio kwenu. Msiamini amini mi mashine tu hii. Huku watu wana mashine zao za asili zipo vichwani, lazima tuzitumie. Basi wakazihangaikia, wakahangaika, wakahangaika, mwisho wakaja wakaangukia kwangu. Bado bwana mdogo. Bado. Kwa utaishumu mimi hapa nilivyo hivi sasa, hii kipindi hicho nilikuwa na umri gani? Bado bwana mdogo.
Okay.
Yaani umri ambao mtu kuamini kwa huyu ana uwezo wa kufanya kitu fulani haipo hiyo imani.
Ni ngumu.
Au sasa ndio nilikuwa wa moto kweli. Yaani
Hivi.
yani sasa watu wangejua kipindi Mungu ndo anajua tu. Unafikiri? Alafu sasa nilikuwa yani sipendi kujulikana. Kosa utakalolifanya unijue na ujue mambo yangu. Na hama hapo.
Okay.
Yani hapo safari sehemu nyingine. Mimi nimeishi sehemu nyingi sana.
Okay.
Umeelewa bwana?
Mm.
Basi wakanialika tukaenda kule. Kwenda tukashuka kule chini kule Januari. Shuka kule chini. Tangu naanza kushuka na ile nani yao ile, kwa sababu ile kuna mashine lao unashuka nalo, alafu ukifika kule chini kuna vidude unaingia kama vibeseni hivi.
Mm. Mm.
Waitwa viberenge vile.
Mm.
Si ndio hivyo jina lake?
Hivyo hivyo.
Unafahamu vile?
Mm.
Mnakaa mule. Shekhe mwenda.
Mm.
Januari mnaenda umbali mrefu.
Chini kwa chini hiyo.
Mimi mpaka nasema ya Rabbi, hili kama laanguka huko juu mie.
Mm.
Si ndio ishakwisha.
Eh.
Asema wale mabwana wana moyo wale.
Huo moyo kweli, huo ndio wana.
Wale wanaochimba zile nini?
Mm.
Madini.
Ukisikia wanaume, mimi sijawahi kufika, lakini kwa jinsi inavyoonekana kwenye picha na video, ukisikia wanaume kazini ni pamoja na ile.
Ushawahi kufika kule Januari? Ile ni we.
Mm?
Wale watu wale. Shekhe, mtu kuingia kule, mimi na hakika mtu ukiingia huku na swali kabisa.
Lolote linaweza likatokea.
Niende nirudi, niende nisirudi. Alafu sasa ajabu kule kule chini wanapiga mabaruti. Mimi niona ajabu. Yaani upo sehemu hatari, bado unazidi kuitafuta hatari.
Mm.
Wewe unataka nini?
Mm.
Nilimwambia yule mzungu, tafadhali mimi naomba mpaka nitoke ndo mpige mabaruti. Sasa ajabu ni hapa, tangu naanza kushuka kule, ile sehemu yote naona madini. Kule wanapoenda kuingia huko ndani ndo hakuna kitu chochote. Chochote. Nikamwambia yule mzee, yule mzungu, bwana hapa madini yako sehemu hii hapa. Akamwambia yule mtu wake, muondoe huyu, msimtaki.
Ah.
Mwambie bwana kabisa, muondoe, mimi simtaki huyu. Madini yako hapa, sisi tusiyaone.
Mm.
Yule bwana akamprizi pale, akamwambia hapana, mpaka tumewatafuta na kadhalika. Basi mambo yakazungumzwa pale, nikamshika macho, ndo anafanya nini bwana?
Anaona.
Anaona.
Ah ah.
Vua mawani ile. Oh my God. Oh my God nini?
What is this? Mm.
Oh my God, kitu gani bwana we?
Mm.
Ndo anaona. Sasa angalia mtihani nilopewa.
Mm.
Yaani tumemaliza pale, yule bwana alitaka kunigia fedha nyingi. Nikaambiwa nisipokee hata senti hii.
Na nani?
Na nani? Unajua ile. Naondoka pale mikono nimekaa hivi nyuma.
Eh.
Yaani hela nazitamani. Ushaambiwa usifanye nini?
Usichukue hata 100.
Usipokee. Unakuwa unasitizama hivi. Rapi. Basi hata milioni 10 tu.
Okay.
Umeelewa vizuri? Basi nikaondoka zangu.
Mm.
Na tena kuja maelekezo yule mzungu tena nikate mawa. Na kadhalika. Na hii sasa ndio inakuwaga mtihani wangu mkubwa. Yaani mkubwa tu, yaani sijui kwa nini lakini inakuwaga hivyo.
Mm. Okay.
Yaani mimi bwana tuwe pamoja lakini uwe na nia ya ibada. Mambo ya mali mimi dakika mbili tu hatutakuwa pamoja.
Mm.
Kabisa tu itatokea sababu mimi ni yani tutawekwa mbali. Si
Oh, pale mikono mitupu wanasema wenyewe. Mkono mtupu haulambwi lakini uliulamba.
Januari nimeondoka, nilichoambulia kulala hoteli ya nyota 5, iko ndo nilichoambulia. Sio kulala kukaa, maana hata kulala kwenyewe hivi nilikuwa silali, nakaa chini.
Mm. Eh. Unawaza vipi tena pale?
Iko ndo nilichoamulia na kula vyakula vya ile hoteli.
Mm. Okay.
Mtihani kweli kweli. Sasa maana yangu ni nini? Ni kwamba
Kabla hujaendelea, kuna kitu nataka tukiweke sawa. Ulisema sarafu zipo tatu. Moja ipo duniani, mbili zipo kule. Moja ambayo ipo kule ina nguvu ya uongozi. Hii nyingine iliyobaki ina nguvu ya nini? Lakini wakati tunarudi kwenye hii ya duniani kwamba ni moja. Kuna uwezekano mtu kuimiliki akakaa nayo yeye kama yeye, na kama ni watu wanagawanywa kwamba fulani anaweza akapata, huyu akapata, huwa inakuwaje?
Ipi sasa?
Hii ambayo ipo huku duniani si moja katika ugawanyaji, kwa sababu naamini huenda ikawa ni mwingine anaweza akapata katika namna yake, mwingine sasa katika kugawanywa kwenye ile moja inakuwaje? Lakini kabla hujaingia huku, tumalizie hii nyingine ya huku ujinini ina nguvu gani? Kwa sababu mmoja ulisema ina nguvu ya Uongozi.
Mamlaka.
Mamlaka.
Haya Januari. Wewe kweli umetumwa bwana. Allah, wewe umetumwa uje kuuliza maswali Januari. Na hivi umesomea?
Naam. Mimi nimesomea hichi kitu miaka 3 darasani.
Ah, mashallah. Ah? Mungu akubariki bwana. Mashallah.
Inshallah kabisa.
Hii nyingine Januari, hii bwana, hii una uwezo wa kusimamisha muda.
Ah.
Muda ukasimama
Kidunia au wewe katika namna yako.
kidunia. Sasa kwa nini nimesema ni nzito kulisema? Kwa sababu litapokewa kitofauti sana. Kila mmoja atalipokea kivyake. Ndio maana napata tabu kulisema. Sasa hilo ni dogo, yako mengine mengi. Hiyo ina siri nzito.
Sasa kuna kusimamisha muda, kwa mfano labda ni saa 7. Ukasema hii saa 7 mimi dunia nzima hii.
Shekhe, inasimama hiyo saa 7 hiyo hiyo,
Tubaki kwenye saa 7 tu hapa mpaka nitakapoamua mimi.
muda hauendi mbele.
Na vitu vingine vinaendelea.
Hiyo unaweza ukayarudisha. Hii Januari ina mambo mengi mazito, turidhike na hizi mbili hizi rahisi.
Mpaka hapo kidogo tumeshapata. Yaani si kwa undani, lakini mpaka hapo watu wameshapata.
Shaona
Lakini kingine kwa mantikio ambao wanazimiliki sasa hawa ni wale majini wema.
Wema.
Na ndio maana hata kuna kutaka kwenda kuzichukua lazima kidogo yaani utapambana unavyopambana wewe, lakini itakuwa ngumu.
Haiwezekani kwa hizo mbili, na ndio maana wazungu wanazipigania sana.
Kwa hizo mbili sasa. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua.
Hizo wakizipata bwana.
Wanajua na wale lengo lao kubwa waitawale dunia.
Dunia.
She, mnasema huko Tanzania Waafrika wachawi. Januari nakwambia hakuna watu wanaohangaika na majini kama wazungu. Wazungu she wanahangaika na majini. Wanahangaika wale.
Usiku kucha.
Wale wanahangaika sio na majini mpaka na viumbe vingine. Wanachokitafuta ni hiki. Namna gani wataitawala dunia? Wanawezaje kuwa na jeshi la kijini, kuwatiisha watu, kufanya nini? Wanaona wao nguvu hawana, hawawezi. Kwa imani yao ni kweli kabisa kuwa nguvu ipo kwa viumbe wengine, ndo wanaitafuta hiyo huko. Waarabu wameweza kugundulika hivi juzi tu, na Wachina sijui. Wachina pia nao miaka mingi sana, lakini wazungu wameweza kulihangaikia hilo shekhe, ni muda. Kuna zile piramidi pale Misri. Wewe unajua pale kwenye zile piramidi kuna nini? Umeona hii piramidi hii ya katikati hii.
Okay.
Hii ni nyumba ilijengwa.
Nyumba.
Sawa? Na watawala wa zamani. Sawa sawa. Walijenga hii kwa lengo. Kuna majini hawa wawili wanaitwa Mustafaini.
Majini. Mustafaini.
Mustafaini.
Mustafaini. Okay.
Kila mmoja ni Mustafa au majini. Kwa wamegewa jina hilo Mustafaini.
Okay.
Hao ndo wako hapa
Kwa kuwa wapo wawili. Wako ndani huko.
humu.
Kuna hiyo katikati.
Hii ya katikati hii. Hii, muona hii, hii, hii. Na ndiyo kubwa ambayo watalii wakienda wanaambiwa siri za hapa.
Okay.
Yaani hii ndio yenye siri zote kuliko hizi zingine zote. Hii hapa hii Januari.
Hiyo kubwa yake.
Hii kubwa hii. Sasa hao majini wawili wako hapo wanaitwa Mustafaini, wamejifungia.
Hakuna wamejifungia.
Hawajafungiwa, wamejifungia wenyewe. Kuna hazina moja kubwa sana wanayo. Hao majini hawali, hawanywi. Wao walikubaliana na wafalme miaka hiyo watengenezewe hii piramidi. Huu ni mchoro ambao wao waliuleta. Hii sio akili ya binadamu, ndio ilikuwa akili, hii ni akili ya majini.
Na ilikuwa kuna makubaliano. Januari nakuambia vitu vya ndani sana vikubwa vikubwa we.
Kwa wapo pale. Hiyo ajenda ambayo wanaendelea nayo ni katika kuja kuitekeleza mbeleni, lakini bado wanaendelea kuijenga maana yake. Au ilishapita?
Wanaendelea. Yaani hiki unachokiona hapo, kwanza zile piramidi, hatokuja mtu mpaka dunia hii inakwisha kuja kuzivunja zile. Unapofikiri hizi hazijajaribiwa kuangushwa, Januari yamefanyika majaribio 12 ya kuvunja hizi piramidi. Jaribuni kufuatilia kwenye historia mtaona
Okay.
hawakufanikiwa. Na zaidi tena 12. Walishaenda watu mpaka siku 100. Kila siku wanafanya tambiko, kila siku wanafanya tambiko. Sijui ilikuwa watu wangapi, idadi yao imenitoka ile. Kila siku wanafanya tambiko kuipata siri ya hizi piramidi ni nini? Mtaenda kuambulia micholo, sijui nini imebaki hivyo. Hapo kuna siri. Hizo piramidi hazipo kuwepo tu hapo tu pango. Hapana. Wale waliingia makubaliano na hawa Mustafaini, tunawapa utawala wa dunia. Sawa sawa. Tunawapa utawala yote itakuwa chini yenu kwa muda wa miongo fulani.
Wa dunia.
Lakini sisi tunachokitaka nyinyi mtujengee ngome tu.
Na kwa nini walitaka wajengewe?
Sasa hayo ni makubaliano. Hayo ni makubaliano. Na hizo ngome zilijengwa hapo, kuna udongo huo, udongo huo umechanganyika huo. Shekhe, hiyo chokaa iliyopigwa hapo imechanganyikwa. Na hizo piramidi hawakuzijenga binadamu peke yake, mpaka majini pia walijenga hizo piramidi. Hizo piramidi hapo zimetitia chini.
Ni kubwa sana.
Kubwa. Januari nakueleza vitu vikubwa hivi. Kuna hao Mustafaini hapo. Sasa niambie hiyo hazina wanaomiliki hapo waliojifungia nayo ndani ni kitu gani? Kuna vitu Januari ukiwa navyo hii dunia hii, wewe ujiulize kwa nini watu wa zamani, huyu anajibukia anajiita Mungu, huyu anajiita Mungu. Vilivyokuwa vinawafanya hawa watu wajiite miungu ni kitu gani? Kitu kilichokuweko pale kwenye piramidi, siri iliyoko pale, kuna siku nitakuja kuisema Januari. Watu watabaki midomo wazi na watajiuliza kwa nini naijua, imekuwaje mimi nimeijua? Na hapo ndo watu watajua kuwa sisi hatusemi hizi elimu kubahatisha. Tukisema tupo kule, ukiwa na wale viumbe unajua elimu nyingi Januari, nyingi. Ardhi tukisoma, mbingu ziko ngapi?
Saba.
Ardhi 7.
Saba.
Hizo ardhi 7 huko zote hizo wanaishi wakina nani? Zina nini? Nyinyi mna hakika na hizi ramani mlizocholewa ni kwa hii ndo dunia? Mimi huwaga nawaeleza watu, lakini huwaga siyasemi, yani kuna mambo mengine huwezi kuna ukasema, yani haiwezekani, utasema utatoa elimu kawaida. Mtu kao wewe unaijua dunia hiyo tunayokaa sisi.
Wale kuna namna walitupiga. Na wamefanya hivyo vizazi kwa vizazi shuleni, wote tumekalilishwa hivyo. Hata sisi tumesoma hivyo na watu watakuja kusoma hivyo.
Sasa ile siri yenyewe wakubwa, ile siri yenyewe kubwa wanayo wao. Muundo wa dunia ukoje? Sayari zenyewe zikoje? Lau kama binadamu tungejua bahari ilipo, lau kama tungejua bahari ilipo, tusingethubutu kufanya dhambi hata chembe. Jamani, unajua bahari iko juu?
Bahari ipo juu vipi sasa jamani? Mbona kama unataka unichanganye? Bahari ipo juu tena.
Umeona bwana?
Ukiingia koko hii hapa bahari.
Hey, yani bahari ilivyo iko ardhi iko huku, bahari iko hivi,
Hiyo bahari ya juu unaiongelea bahari gani?
maji yani hii bahari
Ipo juu kivipi sasa?
ndio nakueleza hivi. Umeona kama hapa tulipo sisi tuko chini, bahari iko juu hivi, Januari hivi.
Inatuangalia hivi. Ora machali hapo ni gani?
Mungu akitaka kutuangamiza kwa maji, sheni kufumba na kufumbua, yani kufanya pup, Januari, nisikilize ninachokwambia. Bahari iko juu, shehe, iko juu vibaya mno. Mungu aliposema kwenye Qur'ani, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sheikh alimaanisha
Kweli kweli.
kuna waja wa Mungu, wao waja wa Mungu wanaomjua Mungu kwenye ardhi wanatembea kwa upole.
Acha kudunda.
Watu wakiulizwa na watu, mbona mnatembea? Wa idha khatabahumul jahiluna, wametajwa hapa jahiluna, wasiojua, yani wajinga wasiojua kinachowafanya wakawa wanyonge hivi ni kitu gani? Wakiulizwa, nyinyi mbona mnajiweka dhalili dhalili hivyo? Ambia bwana we, salama, qalu salama, sema bwana amani tu, hakuna shida. Wanajua siri za Mungu shekhe, zile ndo zinazowafanya mtu akafanya nini, akajidogesha. Huu upepo Januari, ziko aina nyingi za upepo. She, hii hewa tunaivuta ni Mungu kubadilisha tu hivi, wote tutakufa kama nzi wote. Kwanza kikawaida wewe unajua kuna oxygen, sio kuna carbon nini, kuna carbon nini.
Carbon dioxide sijui.
Hivi Mungu anashindwa kufanya ikaja carbon dioxide?
Dunia nzima.
Hivi kweli wewe jiulize, Mungu anashindwa?
Ashindwi.
Au wale waliokuwa klabu kule Mungu akawaingizia mule carbon dioxide?
Wote.
Kuna watu she wapo busy sasa wanafanya kazi hiyo kumwomba Mungu azuie hivyo vitu usiku na mchana. Sasa elimu hizi ni kubwa sana. Kwa tutaenda kwa kiasi kiasi kiasi.
Ila tujue hivyo ya kwamba bahari ipo juu.
Bahari iko juu Januari. Bahari iko juu. Sasa ni vitu ambavyo ni muhimu watu kuvijua. Elimu hizi sisi hatujafundishwa darasani. Haziko darasani, sisi hatujafundishwa darasani. Umeelewa vizuri eh? Haya kwanza sisi tumeyaona kwa macho. Unachukua, unapelekwa, unaenda unaona. Watu wanazunguruka pale Maka kwenye Alkaaba pale, hawajui pale kuna nini. Ile watu wanazunguruka. Mbona nitizama Januari?
Lazima nikutizame. Sababu mwenyewe inshallah Mwenyezi Mungu akijalia natamani kwenda.
Wewe hujawahi kujiuliza. Allahumma amin, Mungu atakujalia utakwenda kuja hapa.
Naam.
Mungu atakujalia utakwenda inshallah.
Amin. Inshallah.
Sawa sawa bwana. Hujawahi kujiuliza pale kuna nini? Mbona watu wanalizunguruka lile kwenye Alkaaba pale? Wakati mwingine utakuja kulizungumza hili.
Umenikumbusha movie za kibongo. Pale pazuri pale unakwambia part 2.
Sasa tunaenda taratibu taratibu. Kwa leo tumekuja kuzungumzia hizi sarafu za kijini. Swali lako lilikuwa ni hilo. Nimezijibu vizuri?
Umejibu ile moja ya kule, ila hii sasa huku ya jinsi ambavyo ipo duniani inavyozunguka na inavyogawanywa gawanywa katika watu kuzimiliki, inawezekana mtu akaimiliki kabisa au inakuwaje ili sasa
Kwanza haigawanyiki. Sawa sawa, eh? Haigawanyiki. Lakini kuna kiumbe yeye ndo huwa anaishika, anakuwa nayo. Ni kiumbe mwenye kasi ya ajabu. Hii dunia kwa siku anaizunguruka mara 1000 kwa nusu saa. Katika kila kona, katika kila kona ya dunia anapita, kila ardhi, kila sehemu.
Dunia.
Sasa huyo ndo anaishika hiyo. Huyo alivyo kwanza, kabla hajaja usiku anakuja na kutolea salamu, anakuambia mimi kesho mgeni wako sehemu fulani. Na ukiamka hayo maneno yanakuwa yanajirudia katika masikio yako, kichwani. Lazima utaenda ile sehemu. Ukifika tu pale shekhe unakutana nayo. Na huwa ana sababu zake
Na kuna uwezekano yeye mwenyewe tu akasema anakufuata na akupe hiyo.
anakupa yeye. Ila kitu kimoja nitakachoongezea watu ni adabu.
Adabu.
Kuwa na nidhamu ni kitu muhimu sana. Viumbe wengi wanaosaidia watu hawasaidii watu wenye mabavu. Mimi pia watu huwa wananiuliza, mimi Januari mimi unaweza ukaniudhi ukanifanyia kila kitu, Sithubutu kukufanyia chochote. Huyu mtu aina gani huyu?
Mm.
Kwa sababu najua. Unajua vizuri, najua.
Okay.
Basi kitu ambacho mimi nitakachowasihi watu ni hicho, kuacha kujitakabar, kujionyesha mimi nina hela, mimi nina nguvu.
Mm. Mm. Okay. Kwa faida ya mtazamaji, labda kipi anatakiwa afanye akiwa anahitaji sasa? Maana kuna watu najua watakuwa wanahitaji. Mm.
Wanitafute mimi nitawaeleza.
Utafuta.
Wanitafute tu. Haya kuyaweka wazi itakuwa mtihani.
Okay.
Nitawaeleza kabisa, nitawaambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Mm. Okay.
Nitawaeleza. Na mtu ataipata. Ataipata kabisa. Utakutana nayo, utaiona hiyo.
Okay.
Kwa ni kitu kikubwa, ni hazina kubwa. Januari ukishaipata hiyo, we utajiri wako ni kuurithisha, hufanyi kazi wewe.
Mm.
Wewe tajiri nayekwambia yeye kazi yake ni kuangalia tu afanye kitu gani. Hela zinapotoka watu hawajui. Mimi kuna siku niliwaambia watu pigeni mahesabu matumizi yake na vitu anavyovifanya na hela anayoingiza ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ni jamaa yangu sana, lakini pia vile vile kwa sababu anajua.
Mm.
Siwezi kumtaja jina kwa sababu ni mtu ambaye naheshimiana naye sana.
Ah, jamaa yetu yule.
Na anajua kuwa anasema haya kwa ajili ya elimu. Jamaa yako pia bana.
Mm. Jana akanipigia, ananiambia nimekaa hapa na kuona kesho kuna kipindi mnaenda kufanya.
Oh, Januari bana. Kuna matata sana. Kwa hiyo Januari nitakuwa nimejibu.
Naam, naam. Mm.
Labda ni hili pia nalo nisilisahau kwamba haigawanyiki.
Mm.
Sawa eh?
Okay.
Ni ile ile moja. Zaidi kwamba huyu wakati atakaogewa ni kuitumia kwa wakati huo huo, sawa, ikuletee manufaa.
Mm.
Ikishakuletea manufaa ile itaondoka, kwa sababu inavyokuja wewe, yaani inakuja yenyewe na inaondoka.
Yenyewe.
Ile huwa ikai kwa mtu zaidi ya siku 90 inaondoka, labda ije kuzungurukia tena. Huyo mtu ninayekwambia nimemzungurukia mara 6 na
Mara sita tu.
hizo kaniambia mimi, sijui ambazo hajaniambia mimi.
Mm. Okay.
Na kuna kipindi pale cha nyuma nyuma pale kabisa alikuwa ananifuata ananiambia bwana ninayo.
Mm. Mm. Njoo uione bwana.
Mimi naijua.
Ah, si unakuja sasa ile kifamilia.
Umeelewa vizuri? Kwa sarafu ya kijini ni kitu ambacho kipo.
Eh.
Ni kitu ambacho kipo, na wakati mwingine kuna hazina hiyo tutakuja kuizungumza.
Mm. Okay.
Kuna hazina ambayo iko hapa Tanzania.
Mm.
Kama itakuwa ina mantiki kubwa, japokuwa mimi kitu ambacho natamani sana kukizungumzia ni hizi ilmu za hawa viumbe.
Mm.
Watu wazifahamu kwa undani.
Okay.
Watu wazijue kwa undani, kwa tuombeane umri mrefu. Hivi ni vitu vikubwa, ni vitu vizito.
Inshallah. Mm. Mm.
Na watu wana mahasidi wengi.
Mm.
Shangaa kesho Januari umepigwa kimbola.
Mm.
Mungu atakunusuru bana.
Na marafiki.
Na ushapata? Nashukuru bana Januari.
Haya, naam, mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umemsikia hapo mahali kwa kirefu sana, lakini kwa undani zaidi ameelezea kile ambacho watu wengi mlikuwa mnatamani kwa siku nyingi sana mje mkipate hapa, kujua kwa undani zaidi jinsi ambavyo mambo yapo. So niendelee tu kukusihi kwamba Manara TV ni sehemu sahihi ya wewe kuwepo, kwa sababu utapata vitu tofauti tofauti kama hivi, elimu dunia kama hizi unazipata, na kila kitu ambacho kinahusika kwa undani utakuwa unakipata hapo, sio kwa uchache. Kwa hiyo endelea kufuatilia Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe YouTube, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, itakuwa ni mzuri sana. SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana vizuri sana muda wote huo. Hii ni Manara TV, stream your world anytime. See you until next time.